Mwaka 2023 na ambapo idadi ya watalii imeongezeka katika ukanda wa Pwani. Lakini je, ni shughuli zipi ambazo watalii hufanya wakizuru Pwani? Tobias Chanji ameandaa makala yafuatayo baada ya kuandamana na watalii na kuelekea eneo la Wasini kwa shughuli kama vile kuogelea na samaki wajulikanao kama pomboo, ukipenda dolphin, na vile vile kupiga mbizi na wengine wakiita snorkeling.
Katika mji wa Diani, kaunti ya Kwale, hutokosa kupishana na magari ya kitalii au mabango yaliyowekwa sehemu mahususi kuwavutia watalii kuzuru baadhi ya maeneo. Katika siku hii tunaelekea mbuga ya Kisite Mpunguti, eneo la Wasini, kaunti ya Kwale, baada ya wageni kuchukuliwa kutoka hoteli kadhaa wanakolala. Hapa kuna msafara wa boti kadhaa chini ya usimamizi wa waelekezi. Katika himaya yetu kuna Coral Spirit na MV Encho.
I am Juma, or you can call me Jay. I'm the host of today's program, as well as coxswain on Coral Spirit Company and Dolphin Safaris. We have Rege.
Kipindi kingine ni maelekezo ya usalama na shughuli tutakayokumbana nayo.
We have life jackets. This among the safety equipments we're having on board. We have fire stove among the safety equipments we're having on board, and we have a first aid kit on board. We have water on board. We have soft drinks on board for you.
Safari yetu inaanzia mapango ya Shimoni walimofungiwa watumwa, kisha tunapitia pembezoni mwa kisiwa cha Wasini kinachojulikana kwa wingi wa samaki aina ya pweza. Safari hapa inachukua saa nzima na dakika 15 ambapo watalii wanapata fursa kutazama pomboo au dolphin na hata kuogelea nao. Kisite Mpunguti ni maarufu sana kwa pomboo. Maelfu ya watalii hufika hapa kila siku kuwatazama. Upigaji mbizi na uogeleaji umesheheni na kuleta starehe aina yake, aidha kwenye boti au hata kwenye bahari. Siku hii mvua imekunya mno na hili limefanya safari kuwa na raha yake hata zaidi. Mwenyeji wetu anatuelezea aina tatu za pomboo.
We have spinner dolphins, and we have humpback dolphins, and we have Indo-Pacific bottlenose dolphins.
Kwenye boti letu kuna watalii kutoka Ufaransa, Tanzania na Nairobi.
I make snorkeling on many, many places of the world, and I think it was the beautiful I saw. Then you have a really chance on your country to have a reef like this. So many fish. The color is absolutely incredible.
Shughuli hapa hutofautiana kulingana na wanachotaka watalii. Shughuli yenyewe huanza saa 1:30 asubuhi hadi saa 10 jioni.
I'm one of the few women in Diani that who's a boat operator. I own boats in the ocean. And we offer trips to Wasini. We offer also cultural tours to Kaya Kinondo, and we also offer educational tours for students.
Kwa mujibu wa wadau, biashara imenoga.
So last year was a good year for us. Our high season is usually in December because we get holiday goers from Nairobi and other parts of the country and internationally too. And then also this year, we definitely see a big number of tourists coming also regionally from places like Uganda and Ethiopia, Rwanda, even Tanzania.
Na kwa wapenzi, siku ya wapendanao pia imetoa fursa kwa shughuli zingine zaidi.
For the lovebirds, we have special offer for the lovebirds, a combination of a hotel and the activity. We include a free drink for the lovebirds who are celebrating Valentine. And then for Easter, we have lovely packages for families.
Ni safari ambazo huvutia maelfu ya watalii, si katika kupiga mbizi na kuogelea tu, bali pia kujipumbaza katika fukwe. Tobias Chanji, KTN News, Kisite Mpunguti, kaunti ya Kwale.
Kama kweli mtazamaji, Waswahili wanasema isifue mvua imemnyea. Chanji ndio huyo aliandamana nao sako kwa bako kwenye safari nzima na hata